Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo wachungaji baadhi wameamua kukaa kimya, wametulia kama hawaoni machafuko yanayoendelea kuchafua Ukristo. Nitoe wito kwa wachungaji, maaskofu, mapadri na wote wanaoamini ya kwamba yeye Mungu ni Mungu anayeweza. Tusikae kimya. Tusikae kimya kwa sababu shetani yupo kazini. Na kwa sababu shetani yuko kazini, hauwezi tu kumuona hivi shetani. Shetani anapita kwa watu. Na shetani amepita sasa, ameanza kupita na ameendelea kupita kwa muda mrefu sana. Na sasa anajidhihirisha kama anavyoendelea kujidhihirisha kwa hawa wakina Zumaridi na wenzake. Leo ninaanza na wakina Zumaridi. Ninaanza na pepo Zumaridi ili watu watambue. Sasa nitaendelea kuchambua, nitawaeleza mambo mengi ambayo yamekuwa yakiendelea akiyafanya huyu Zumaridi. Na ndio maana ninawatangazia sasa wote ya kwamba Watanzania na ulimwengu wote kwa ujumla, ule muda wa mpinga Kristo kujidhihirisha, kudhihirika, ndio huu sasa umefika. Watu wanajiita kina Mungu, watu wanajiita majina ya maajabu, mradi tu kuupotesha na kuharibu ule Ukristo na kuharibu ukuu wa Mungu. Kuna kitu kimoja ambacho hata kama ni mtoto mdogo, hata kama ni mwehu, akikusikiliza mwehu mwenyewe atasema huyu ni mwehu zaidi yake. Yaani mwehu atasema huyu sasa naye ni mwehu. Kwa sababu huwezi kuzungumza ukasema ukatangaza ati umekwenda mbinguni, halafu umekwenda mbinguni zikaanza prosesi za uchumba, ukachumbiwa wewe, ukachumbiwa. Ati Zumaridi ameenda mbinguni, alikuwa na ziara huko mbinguni. Nataka msikilize sana wachungaji. Ninyi wachungaji mnaotazama, mnasikiliza na mlioyasikiliza hayo, alafu mkafumbia macho, mkakaa kimya. Eti Zumaridi akaenda mbinguni. Baada ya kwenda mbinguni, pamoja na vikao vyote, kumbe kuna mitume walikuwa wanamtazama, yani wanamwangalia na wakaanza kumtamani. Walivyoanza kumtamani, mmoja akajitosa kwenda kwa Zumaridi na akamtaka amuoe. Akamtaka amuoe. Ati Zumaridi akakataa kuolewa. Tusimame, tuutetee mwili wa Kristo. Simama mchungaji unanitazama, simama Mkristo unanitazama, simama padri, askofu. Tusiyumbishwe na hizi roho, tusiyumbishwe na mtu mmoja, watu wachache wanaotaka kuharibu Ukristo. Tusimame, tusimame, tuombe. Na kama kuna roho ya uoga unaogopa, mwambie Mungu. Sikiliza, wakati wa Eliya walikuwepo manabii feki, na wao walikuwa wanategemea miungu yao, na wakajidhihirisha kwamba na wao wana miungu yao. Kama hivi sasa anavyojizungumza Zumaridi kwamba yeye ni Mungu, yeye amechumbiwa huko mbinguni. Sasa sijui alichumbiwa, sijui ilikuwaje, yeye anajua mambo yalivyokuwepo huko. Tumekaa kimya, tumekaa kimya, tunayasikiliza yote, tunayatazama yote, tunayaangalia.
Tunaangalia hicho kikao kilichofanyika mbinguni, watu wanamtazama wale mitume sijui sasa alikuwa ni yule mmoja tu ndo aliyetaka kumuoa au walianza ushindani, ilikuwaje? Mtu anazungumza wako, uko wapi? Uko wapi Ukristo ambao tunautetea? Yuko wapi Mungu wetu tunayemtetea? Tunyanyuke, tunyanyuke, tuseme, tupigane vita ya kiroho, tupigane vita ya kiroho. Tusikubali kuchafua mwili wa Kristo kwa maslahi. Yani mtu mmoja asimame kwa ajili ya maslahi yake, ati kama anatafuta watu amefanya. No, tangaza kweli iliyo kweli, uone kama watu hawakuji, hawaji. Tangaza kuwa Mungu. Kwa nini ujiite wewe ni Mungu? Umetoa wapi kibali hicho? Maandiko yanasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Usimwache mwanamke mchawi akaishi. Na naomba nitangaze, mimi Musa, kuokolewa kwangu najua Mungu alikonitoa. Nikiona mtu kama nilivyosema, mtu anazungumza ati yeye ni Mungu, na huku wakati nilipokuwa nikifanya ujinga na uharibifu yeye alikuwepo tu. Huyo ni Mungu gani? Wakati nafanya matukio yote mabaya, chochote kile, nasafirisha misukule, nafanya nini yoyote niliyokuwa nayafanya, huyo Mungu ananitazama tu. Tena Mungu anayekaa Mwanza, eh? Mungu anayekaa Mwanza. Sasa sijui pale Mwanza ni mbinguni, na kama yeye ni Mungu alienda kwenye mbingu gani tena? Si ni Mungu, si ana mbingu yake? Sasa angekuwa na mbingu yake, bado tena ulichukuliwa ukapelekwa mbinguni, na wewe ni Mungu ukaenda mbinguni alafu inasikitisha sana, inasikitisha. Na hapa nimeanza, nimetoa ni utangulizi tu. Huu ni utangulizi ninautoa kwa wachungaji, lakini pia ni onyo nalitoa kwa huyu Zumaridi. Ni onyo, ni onyo kwa niaba ya Wakristo pote ulimwenguni. Natoa onyo kwa Zumaridi. Usiache kumchafua Mungu, acha kuwachafua mitume. Usichafue mitume. Yaani kuna mtume anaweza kukuoa wewe. Yaani mtume akuoe wewe Zumaridi kabisa. Hivi kuna watu unawaona, yani Watanzania na ulimwengu kwa ujumla wote wameshakuwa ni vichwa vyao vimeshaharibika, hawana akili. Jamani, tunaenda wapi? Lakini maandiko yanasema tunapoyaona haya tujue tayari kwamba ni vita imeingia. Ni vita. Napozungumza vita simaanishi vita ya bunduki, vita nini. Ni vita ya kiroho, maana tayari mpinga Kristo yuko anatenda kazi. Tutambue. Sasa kwa sababu nimeanza, niseme nitaendelea kuambia kila kinachoendelea, kila kinachoendelea. Lakini wito nimalizie sasa kwamba tusimame, wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mapadri, maaskofu wote na Wakristo wote kwa pamoja, tusimame kwa pamoja kuwapinga hawa wanaochafua Ukristo. Hawa akina Zumaridi. Kina Zumaridi ni pepo. Zumaridi ni pepo, sio jina la kusema ni mtu tu alizaliwa akasema ni Zumaridi, no. Sasa wapo kina Zumaridi wengi, ndo hapa ndo ninaanza sasa. Kwa hiyo niseme wachungaji tusiogope, wainjilisti tusiogope, maaskofu tusiogope, kwa sababu Yeye Mungu yuko pamoja nasi, na kama ametumwa, ameagizwa kuangalia tutasema nini. Sasa tunasema, na kwamba kwa sababu tunasema hatutokubali hata siku moja, kwa sababu ukijua kweli nayo kweli itakuweka huru. Sasa watu waijue kweli ili hiyo kweli iwaweke huru. Baada ya kusema hayo, nikusihi wewe unaitazama, share ujumbe huu popote pale utakavyoweza. Lakini pia kwa habari zingine nyingi sana, usiache kusubscribe channel yangu ambayo ni ya Mussa Chessa Online TV. Lakini pia usiache kushare na kucomment. Lakini kingine nachotaka kusema, habari zangu nyingi sana, jinsi ya kujifunza wokovu, jinsi gani unaweza kupokea muujiza wako, ukaweza kupokea baraka zako, utazipata kwenye mafundisho ambayo utayapata humo humo kwenye channel yangu ya Mussa Chessa Online TV. Baada ya kusema hayo, wewe unayenitazama na kusikiliza, acha nitamke maneno haya ya baraka. Yeye Mungu aliyoziumba mbingu na nchi akakutendee mema katika maisha yako, akaibariki familia yako na mahitaji yako yale unayohitaji. Yeye Mungu akakutane na haja za moyo wako, akakubariki uingiapo, akubariki utokapo, akazibariki kazi za mikono yako, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuinue. Amen.